Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini, Aretas Lyimo, amesema mamlaka hiyo imeanza kufanya uchunguzi wa dawa mpya za kulevya ikiwemo bangi ya kusindikwa aina ya skanka inayodaiwa kutengenezwa nje ya nchi. Lyimo amesema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na wamiliki wa nyumba za unafuu za waraibu wa dawa za kulevya, yani sober house, ambapo amesema aina hiyo ya bangi ikivutwa na mama mjamzito anaweza kupata mtoto mwenye udumavu, uzito pungufu na uwezo mdogo wa kufundishika. Katika hatua nyingine, amewataka wadau na wamiliki wa nyumba za unafuu wa waraibu wa dawa za kulevya kuongeza idadi ya nyumba katika maeneo yenye upungufu ikiwemo wilaya ya Kahama mkoa wa Shinyanga ambako idadi ya waraibu imeongezeka.
Kuhusiana na kuibuka kwa dawa mpya. Hii la kuibuka kwa dawa mpya pale kwetu tuna division ya sayansi jinai ambayo yenyewe kazi yake inawakemia waliobobea katika masuala ya maabara na kugundua dawa zote mpya zinazoibuka nchini. Na sasa hivi tumeanza uchunguzi wa kimaabara kuhusiana na skanka hii, kwa sababu hii skanka ni mojawapo ya dawa mpya zilizoibuka. Awali Tanzania zilikuwa hizi skanka zilikuwa ziji, watu walikuwa washazoea bangi bangi, lakini hii bangi ya kusindikwa imeibuka katika miaka hivi karibuni. Na hii bangi ya kusindika ina kemikali kubwa sana, THC ile ina asilimia 40 mpaka 60. Ndio maana mtu akivuta anakuwa na ukichaa, anakurukwa na akili, na wengine wanafanya matendo ya ajabu, wanabaka watoto wadogo, wanafanya mauaji, lakini pia ina magonjwa mbalimbali ya moyo na kadhalika na vitu kama hivyo. Akivuta mama mjamzito anazaliwa mtoto aliyedumaa, mtoto mwenye uzito pungufu, lakini pia ukuaji wa ule mtoto unakuwa umedumaa, lakini uwezo wake wa kufundishika unakuwa ni mdogo. Na ndio maana unakuta kwamba shuleni mtu anasoma darasa la kwanza mpaka la saba anapata sifuri, miaka 7, lakini haelewi chochote. Ni matokeo ya madhara ya madawa za kulevya, lakini na madhara mengineyo. Na hii skanka ni mbaya sana kwa matumizi ya binadamu, na ndio maana tunataka tupige marufuku. Na kama tulivyoeleza jana, haitengenezwi hapa nchini, inatengenezwa nchi za nje, inaingizwa hapa. Kwa hiyo hizi dawa mpya zinazoibuka, hizi dawa nyingine zinazoibuka ambazo zinatengenezwa kwa kutumia kemikali bashirifu kama vile meth ambayo inaitwa methamphetamine. Hizi dawa zenye asili ya chumvi chumvi, ukiona utazani chumvi chumvi, lakini dawa za kulevya hizo za methi na kadhalika na vitu kama hivyo. Zote tuna hiyo division yetu ya sayansi jinai ambayo inashughulika sasa na kubaini dawa mpya zote. Na sasa hivi tuko kwenye utafiti pia wa mimea ambayo imegundulika pia na yenyewe inaweza kutumika kama dawa mpya, ili kuhakikisha kwamba tunaibaini na yenyewe tunaiweka kwenye zuio. Sawa eh? Kwa hiyo hili tunaenda nalo vizuri, na dawa zozote mpya zitakazoibuka tutahakikisha kwamba tunazikamata, tunachukua hatua za makusudi kuhakikisha kwamba tunazipotoa nchini. Kwa hiyo na ninyi mkiwa na taarifa yoyote tunaomba pia mtujulishe. Katika shughuli mnazozifanya tunaomba muhakikishe kwamba mnalinda sana hii taaluma yenu ya hizi sober house. Lakini pia tuhamasishane pia na wale wengine ambao bado wana uwezo wa kufungua sober house waweze kuzifungua katika mikoa ile ambayo hakuna sober house. Kama ukienda Shinyanga kule kuna uhitaji mkubwa sana eneo la Kahama pale. Wana uhitaji mkubwa sana wa sober house kwa sababu kuna waraibu pale na pale kuna matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu pale ni mji ambao una muunganiko wa nchi za nje na pale ambapo kuna biashara kubwa sana inafanyika pale na soko kubwa linalofanywa na watu mbalimbali. Kwa hiyo hata flow ya uingizaji na utoaji wa dawa za kulevya pale Kahama ni mkubwa. Na pale tumefanya operation nyingi sana na tumekuta watu wengi baada ya kufanya zile operation na kuvunja ile mitandao ya dawa za kulevya, waraibu wamekuwa ni wengi kwa sababu hawapati dawa na wanampata madhara makubwa sana kwa sababu hakuna sober house. Lakini pia miji mingine yote mikubwa tuhamasishe pia wale watu ambao wanaweza kufungua sober house kule waweze kufungua sober house ili kuhakikisha kwamba tunasaidiana katika kutimiza hizi nguzo tatu hizi za kupunguza uhitaji, lakini pia kuhakikisha kwamba tunapunguza madhara na huu ushirikiano ambao tunaufanya katika kupambana na dawa za kulevya nchini. Na si lazima anayefungua sober house awe ni mtu ambaye alikuwa mraibu, kwa sababu kuna silika kwamba ili ufungue sober house lazima uwe mraibu, alafu baadaye ukishaacha ndio unafungua sober house, na ndio maana unaona watu wengi wako hivyo. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba hata kama mtu hujawa mraibu, tuhimizane ili kuhakikisha kwamba watu wanamiliki wanafungua sober house, na sisi tutahakikisha kwamba tunawasapoti ili kuhakikisha kwamba tunaenda nao vizuri, tunawaelekeza na tunawasaidia kuhakikisha kwamba wanaweza kufungua hizo sober house katika maeneo mbalimbali.
Na sisi kwa maelekezo ya Kamishna Jenerali Tumepita kwenye maeneo yetu ya kanda kutoa elimu. Malalamiko tunayopata ni gharama za huduma yenu. Eneo hili mkaliangalie vizuri. Mwisho, natoa wito na kuwaomba muendelee kushirikiana na mamlaka katika kuhakikisha wananchi tunanusuru wananchi na kizazi hichi hapa nchini.